Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa PHQ Habari katika matangazo yetu. Utakuwa nami Geoffrey Donatus Jaka. Karibu. Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza CGP Mzee Ramadhani Nyamka leo Mei 4, 2023 amewaongoza maafisa askari na watumishi wasio askari wa Jeshi la Magereza makao makuu katika zoezi la upandaji wa miti ya matunda na mbao kuzunguka ofisi ya makao makuu Msalato jijini Dodoma. Akizungumza wakati wa zoezi hilo la upandaji miti, CGP Nyamka amesema zoezi hilo ni endelevu ikiwa ni utekelezaji wa agizo la serikali lililotolewa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, lengo likiwa ni utunzaji wa mazingira na kuifanya Tanzania kuwa ya kijani.
Zoezi hili ni mwendelezo wa utekelezaji wa agizo la serikali iliyotolewa Mheshimiwa Makamu wa Rais la kupanda miti tuigeuze Tanzania kuwa ya kijani, kwani miti ina faida kubwa katika utunzaji wa mazingira na maisha kwa ujumla. Wanaoifahamu Dodoma ya miaka ya 80 90 wakilinganisha na Dodoma ya leo watakubali ukweli huo kwamba miti ina faida kubwa na ni muhimu katika maisha. Dodoma ilikuwa kame mpaka miaka ile serikali ikaja na mpango maalum wa kuigeuza Dodoma kuwa ya kijani. Kama mtakumbuka, ilikuwa na ile HADO, hifadhi ardhi Dodoma. Matokeo yake ndio tunayoona leo. Uko Dar es Salaam mvua inanyesha, ukiuliza Dodoma unaambiwa inanyesha, kitu ambacho kwa miaka ile kisingewezekana, ilikuwa ni miujiza. Kwa hiyo tuendelee na zoezi hili kuifanya Dodoma izidi kung'ara kwa ya kijani, na matokeo yake ndio kama tunaona mvua tunakuwa nazo na hali ya hewa ya kuridhisha. Mheshimiwa Makamu wa Rais alipokuwa akizindua jengo la polisi kwa wilaya ya Kigamboni Dar es Salaam, alitamka kwamba kuanzia sasa kupanda miti sio hiari tena, ni amri, lazima. Sasa kama askari lazima kutekeleza amri iliyotolewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Matamko yote haya yanalenga katika kuhamasisha zoezi la upandaji wa miti kwa ajili ya Tanzania ya leo na Tanzania ya kesho. Kwa hiyo kwa siku ya leo, zoezi ambalo natarajia hivi punde kuliongoza ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo ya serikali. Lakini tusiishie tu kupanda hiyo miti, lazima miti hiyo iendelee, ikue. Pale ambapo utakauka, mara moja tunafanya replacement.
Kwa upande wake, kaimu kamishna wa utawala na rasilimali watu, naibu kamishna wa magereza DCP Jeremia Katungu amesema zoezi la upandaji wa miti ni muhimu kwani linasaidia kutunza mazingira.
Afande Mkuu wa Jeshi, tumekutana hapa kwa maelekezo yako kwa ajili ya zoezi la upandaji wa miti. Zoezi hili ilikuwa tulifanye siku mbili tatu zilizopita, lakini kwa sababu ya mwingiliano wa ratiba ukaelekeza lifanyike leo. Zoezi la upandaji wa miti ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya serikali kwamba tuone namna gani ya kupanda miti ili kulinda mazingira.
Akitoa maelezo ya awali kuhusu zoezi hilo, kaimu kamishna wa huduma za urekebu, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Salumu Omar Hassan amesema jeshi la magereza limepewa agizo la kupanda miti 1,500,000 ambapo mpaka sasa limeshapanda miti 850,000.
Sisi kama Jeshi la Magereza tumepangiwa kupanda miti 1,500,000 Tanzania nzima, na takwimu tulizonazo mpaka sasa hivi tunayo miti mbalimbali ambayo imeshapandwa vituoni, miti 850,000. Zoezi la upandaji miti pia linashirikisha wadau mbalimbali. Tuna TFS ndio ambao wametufadhili miti ya mbao ambayo itapandwa nje ya fence. Lakini tuna mfuko wa misitu TAF, Tanzania Afforestation Fund, pia ni wadau Wetu wa magereza ambao tayari tumeshaingia MOU kwa ajili ya kutufadhili. Ule ni mfuko ambao una ruzuku za serikali kwa ajili ya uendelezaji misitu. Hivi tunavyozungumza mkuu, tayari kituo cha Kongwa, Mpwapwa na Pawaga tayari kule kuna waratibu ambao leo wanakwenda kuhudhuria mafunzo pale VETA. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni namna gani ambavyo jeshi la magereza tuko mbali na uendelezaji wa upandaji wa misitu. Na hii bustani ambayo sasa hivi tutaishuhudia upandaji wa misitu ni maelekezo ya mkuu wa jeshi. Ni maelekezo ya mkuu wa jeshi kwamba tuna eneo kubwa. Kwa nini alitoa maelekezo? Kwa nini tuna eneo kubwa tusipande miti ya matunda ambayo baadaye tutafaidi hali ya hewa pamoja na matunda? Na mkikumbuka Mheshimiwa Katibu Mkuu mstaafu wa CCM Mzee Makamba alisema kutunza mazingira ni vizuri ukapanda mti wa matunda utafaidi vitu viwili, si kweli eh? Utafaidi kivuli na matunda.
Zoezi la upandaji wa miti makao makuu ya Jeshi la Magereza limefanyika kwa ushirikiano na Wakala wa Misitu Tanzania TFS na Mfuko wa Misitu Tanzania TAFU. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea taarifa hii, mimi ni Geoffrey Donatus Jaka, mpaka wakati mwingine. Bye bye.